Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's Saturday, weekend nyingine kabisa kwa uzuri kabisa, zikiwa zimebaki siku 9 basi kuweza kumaliza kwa uzuri mwaka 2019 na kukaribisha mwaka 2020 kama Mungu atakuwa amependa. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Nichukue time hii hapa kuweza kutoa shout out kwa wote ambao mmeweza kusubscribe, lakini kama unatazama video hii hapa right now na haujafanya hivyo, basi time ni yako kuweza kufanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. E bwana, tunajua kwamba kuna big show ambayo inaenda kufunga na kufungua mwaka. Yani naizungumzia ile tarehe 31, kuna show moja la kibabe tunaihamisha Dar es Salaam nzima na tunaihamishia kule Kigoma kwenye pati kubwa la mtu mzima Diamond Platnumz akiwa anaenda na show yake ya kujulikana kwa jina la Tukutane kwenye Treni ama Twenzetu Kigoma. Diamond Platnumz kwenye miaka 10 anaazimisha miaka 10 kule kwao Kigoma. Sasa ameamua kukodisha kabisa treni la behewa 8 na kuhamisha basi wakazi wa Dar es Salaam kuwapeleka kule Kigoma kwao. Ni show kubwa kwa kweli, itakuwa ni big show ambayo itapigwa tarehe 31 pale Kigoma, ambapo anahakikisha basi anaufunga mwaka lakini pia anaufungua, kwa kuwa ataanza mapema kabisa na tarehe 1 itamkuta pale pale akiwa katika vile viwanja vya Kigoma akifungua mwaka kwa uzuri kabisa. Listi ni ndefu kinomanoma, lakini kunako listi hiyo basi tumeona kitu ambacho kimezua tafaruku na watu hawakuweza kuamini, yani kimeshangaza watu kiukweli. Kama ambavyo tunajua mtu mzima Diamond Platnumz na Q-Boy Msafi walikuwa basi na bifu, yani kama lile ambalo analo yeye na Alikiba. Sasa bifu hilo hapo limemalizwa na isho hapa ya kibabe. Diamond basi na Q-Boy tunaweza kusema kwamba bifu lao limeisha mara baada ya Q-Boy kuwa kwenye moja ya wanamuziki ama ya macelebrity ambao wataungana na Diamond kwenda kusherehekea miaka 10 kule Kigoma. Bana, mtu mzima Diamond ameweza kumposti Q-Boy na akaandika hivi: mambo ya kidunia hayawezi vunja undugu wetu, we will remain brothers for life. Mchango wako ni mkubwa na milele nitauthamini. Kigoma inakusubiri ikupe shukrani za dhati. Maniga Q, Q-Boy Msafi TZ, kupendeza kuanzia kwenye treni hadi kwenye steji, aka hashtag WCB for life. Ndo kitu kama hicho hapo bana, mtu mzima Diamond na Q-Boy tunaweza kusema lile bifu limeisha. Kwa hivyo wewe ambao ulikuwa unajua Diamond ana bifu na Q-Boy, lile limeisha, na amesema ni mambo ya kidunia, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa kwenye lile treni la behewa 8 na kutua basi kule Kigoma kufunga mwaka na kufungua mwaka kwa uzuri kabisa. E bana, listi ni ndefu kinoma noma, nikisema nisome hapa sitaimaliza, lakini kwa kuheshimu basi mchango wako wewe mwanafamilia na mfuatiliaji mzuri wa Public Media, acha mimi nikudokezee tu kidogo ma celebrities ambao watakuwa kwenye treni hilo wakielekea kule Kigoma. E bana, wa kwanza kabisa ni Aunty Ezekiel kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia producer wa kwanza wa Diamond Platnumz aliyemtoa kwenye soko hili hapa, namzungumzia Bob Junior, atakuwepo humo, lakini mzee wa misifa Dully Sykes yumo ndani kunako treni hilo. Linex Mjeda ambaye alipata kupiga kolabo pia na mtu mzima Diamond na ngoma yake Salama, basi utamkuta huko ndani akiwa na yeye anaenda nyumbani. Lakini Kivurande yumo ndani anaelekea kule kule Kigoma. Nyandutozi yumo ndani, Yankila Msodoki kama kawaida yupo ndani, lakini dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz na yeye yupo ndani. Irene Uwoya utamkuta kule kule ndani, lakini aliyekuwa bodyguard wa Diamond namzungumzia Mwarabu Fighter na yeye yupo ndani. Kama watu wanaamini kwamba aliondoka WCB vibaya, basi futa hiyo kitu, atakuwepo ndani katika ishu nzima hiyo hapo ya miaka 10 ya Diamond Platnumz kule Kigoma. Lakini pia kutokea tena kiwanda cha Bongo Movie, Jacqueline Wolper atakuwepo, lakini Uncle K Chief Kuka naye atakuwepo. Kwa hiyo tarajieni mambo mazuri mazuri kwenye mambo ya maakuli. Lakini pia Kikundi cha Kiroboto basi wanatarumbeta watakuwepo, lakini pia mbea wa Instagram Juma Lokole atakuwepo huko, mwanamama kutokea katika kiwanda cha taarabu Khadija Kopa pia atakuwepo, lakini mzazi mwenza wa Aslay namzungumzia Tessy Chocolate na yeye atakuwepo, kutokea tena kiwanda cha Bongo Movie Johari Chagula na yeye atakuwepo, lakini pia Nai Huda atakuwepo, Ambalulu atakuwepo ndani, Rashida Mwanjara na yeye atakuwepo, Kifesi mpiga picha huyu mashuhuri kabisa na yeye atakuwepo, Qboy Msafi kama ambavyo nimekuletea story yake na yeye atakuwepo ndani. Basi nyie tarajieni makubwa, listi bado ni ndefu, mimi acha nitie nukta tu hapo, lakini nikusii tu endelea tu kuwa karibu na Public Media kuendelea kujua ni nini kita happen kunako Twenzetu Kigoma miaka 10 ya Diamond Platnumz. Yani hiyo siku itapigwa kamwambie mpaka hapa tulipoishia kwenye Baba Lao, yani kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho. Alafu basi pia mnaweza mkatarajia ngoma mpya kutokea kwa mtu mzima Diamond, hawezi kufunga mwaka na Baba Lao. Tunaamini kabisa ataleta kitu tena kunako show hiyo hapo, anaweza akazindua nyimbo yake, mnamjua nadhani wengi wenu kutokea WCB. Acha mimi nitie nukta kwenye mic, nilikuwa Ray Kavishe, Queen of Social Media. Nikwambie tu endelea kuwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba unaendelea kuzipata habari zote kale, lakini pia mwendelezo wa hichi hapa cha show hii hapa kubwa, tour hii hapa ambayo inapigwa na Diamond. Basi nikwambie tuendelea kuwa karibu na Public Media, lakini pia nikukumbushe kusubscribe. Kama hujui jinsi ya kusubscribe, basi ni rahisi kabisa. Chini ya video yako hapo kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba una press mara moja. Baada ya hapo itakuja kengele. Ukipress mara moja, basi utakuwa umesha turn on your notification na utakuwa unazipata habari zote kali kutokea Public Media. Mimi nikwambie tu till next time, bye bye.